Bwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Gwiji la Vipaji, siku ya leo ndugu mtazamaji, nimekuletea video hii ya mafunzo ya jinsi ya kubana dread style hii ambayo unaiona. Kama hujui style hii ndugu mtazamaji, inajulikana kwa jina la Bantu style, ambapo tutaenda kubana dread zetu katika style ya Bantu hairstyle. Hii ni style ya Bantu ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele ndugu mtazamaji, na kuomba kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba subscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii ndugu mtazamaji. Na baada ya kubonyeza maandishi hayo utaona kikengele cheusi na kuomba kibonyeze pia. Hicho kikengele kinakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya za mafunzo nitakazokuwa nazidi kuziposti hapa hapa katika channel yako pendwa ya Gwiji TV ndugu mtazamaji. Lakini pia ndugu mtazamaji, katika kubana style hii kuna kifaa ambacho kitatumika au kuna kifaa ambacho kinatumika katika kubana style hii, na kifaa hiki kinatumika katika finishing. Kama hapa unavyoona ninavyobana ndugu mtazamaji, hii nywele inaishia mwisho. Hii inayoishia mwisho hii ndugu mtazamaji, ambayo hii inayoishia mwisho hii hapa, umeona mwisho wa siku lazima niingize hapa hapa ambapo unaona hapa kwenye rasta ya chini ambayo imejikunja. Kwa hiyo hii sindano yenyewe ni hii hapa ndugu mtazamaji, ni sindano ya kusukia mambo twist, natumai wengi mnaifahamu. Kwa hiyo natumbukiza hapa sindano yangu. Lengo ninapotumbukiza hapa ili niivute hii nywele ambayo imeishia mwisho hii, maana yake hapa na hii umeona ili ni jino la sindano, nakuja naibana hapo, nakuja naitumbukiza hapa, navuta hapa. Hii lengo lake ni katika kuitia loki nywele chini. Umeona namna hii inakuwa nimemaliza. Kwa ina maana hii nywele haiwezi kufunguka kirahisi. Tofauti umeona kama unavyoiona hii nywele tayari nimeshaimaliza. Hii hapa nimeisuka ndugu mtazamaji, imebaki hivyo vizuri, imekuwa strong kabisa. Yaani maana hapa sitolazimika sijui nishone na sindano au nitumie tena uzi kufunga chini ili zisifunguke. Hapana. Twende sasa moja kwa moja ndugu mtazamaji, twende pamoja. Hapa ndo tunaenda kuanza moja kwa moja maelekezo yangu. Umeona hapa nakunja hii nywele usawa wa mkono wangu au kiganja, saizi ya kiganja ndio ufupi wa hizi bantu zangu style ambazo nataka. Hizi ni kwa ajili ya dread ndefu ndugu mtazamaji, mtu mwenye dread ndefu. Kwa yule mwenye dread fupi haina haja kupima kutumia hiki kidole, utapima mwenyewe kulingana na utakavyoona. Umeona? Lakini wakati huo unaizungusha hii nywele. Umeona? Kwanza naizungusha kuelekea upande wa kushoto. Wakati naizungusha kuelekea upande wa kushoto kule ambako tunafanya vile ambavyo tunakuwa tunaziroll kama hivi, naizungusha naizungusha, alafu pia naizungusha hapa. Lengo ni kuifanya ninavyozungusha hivi ili nywele iwe ngumu lakini pia isifumuke kirahisi. Tofauti na ningekuwa nazungusha hapa bila kuizungusha yenyewe. Kama hivi ninavyoizungusha ndipo naizungusha tena hapa. Lengo la kufanya hivi ili nywele iwe ngumu lakini pia isiweze kufumuka peke yake. Tofauti nikisema nizungushe tu kwa kuzungusha kama kawaida pasipo yenyewe kuizungusha. Umeona? Nafanya tena kama hivi, natumbukiza sindano hapa, naishika hii ambayo imeishia ndugu mtazamaji. Umeona? Naitumbukiza hapa namna hii, naibana na ili jino la sindano hii ya kufumia mambo twist, baadaye pia navuta kama hivi. Unaona ninavyovuta ndugu mtazamaji. Hii sindano nilionayo kidogo inasumbua, jino lake linasumbua, ndio maana unaona kama napata tabu, lakini ukiipata sindano ambayo iko vizuri haina shida, hii kazi inakuwa rahisi ndugu mtazamaji. Kwa wewe ambaye unatamani kubana staili tofauti tofauti, basi hii channel ya Gwiji TV hapa ndo mahala pake, utakuja kujifunza staili nyingi nyingi jinsi gani ya kubana dread. Ndugu mtazamaji, hii staili wanabana watu wengi. Umeona kama hivi, umeona hivi vidole vyangu na naikunja usawa wa vidole kiganja changu, ndipo nakuja tena hapa huku mwishoni nakuja nazungusha hivi. Lakini ukumbuke wakati nazungusha hivi yenyewe pia nywele naizungusha kuelekea upande wa kushoto. Kama unatumia mkono wa kulia unazungusha kwenda kulia, the same like pia unaweza ukawa unazungusha ndipo unaizungusha tena hapa. Usije ukaizungusha hii nywele bila kuizungusha yenyewe, haiziwezi kukaa hivyo na kujikaza hivyo ambazo zimejikaza. Kwa sababu ukifanya hivyo nywele baadaye unaweza ukazungusha ukamaliza, baadaye nywele ikaanza kukunjuka yenyewe inafumuka tena. Lakini hapa ukiwa unazungusha kama hivi ninavyoizungusha, alafu unazungusha tena hapa kwenye hizi nilizozishika, naizungusha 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 tena namna hii. Hii inafanya nywele iwe ngumu ngumu na isifunguke mpaka kwa muda kadhaa baada ya nywele kuwa imelegea au imeotea ndugu mtazamaji.
Natumai wewe ambaye unafuatilia unaelewa sasa, umeshaanza kuelewa au unaelewa. Umeona hichi kipisi kinachobaki, ndipo nakuja na kifunga namna hii na kibana, na nachomeka hapa. Umeona, napitisha hapa ndugu mtazamaji, na uhakikishe unapoizungusha hii nywele lazima unaachia nafasi kidogo kwa ajili ya kupitisha ili fundo ambalo au hiki kipisi cha mwisho ambacho kinaishia, ndugu mtazamaji. Namna hiyo unaona kazi yetu tunaelekea karibu tutaimaliza ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ndugu mtazamaji, ninahitaji sana support zenu, toeni comment zenu. Je, mafunzo yangu mnayaonaje? Umeona kama hivi hizi nywele pia tunabana baada ya kuwa tumesha roll tayari au tumeshazisokota kama hivi unavyoona. Nachukua tena. Ndugu mtazamaji, wewe ambaye ndo kwanza unaendelea kufuatilia hii video, endelea kufuatilia kwa umakini. Hii video kidogo nimeweka ndefu na nimeweka ina style hii nini? No, hii hapa hatua inajirudia rudia namna hii. Nimetaka uone kuanzia katikati mpaka mwisho unapomaliza, ili uweze kuona kwa urahisi, lakini pia ujifunze taratibu ndugu mtazamaji, kwa sababu wengi mmekuwa mkilalamika video zangu zinaenda haraka sana, lakini kama ninavyosema kwamba video zangu wakati mwingine zinaenda haraka. Ukiona video zangu zinaenda haraka, ujue hiyo sio mahususi kwa ajili ya mafunzo. Hizo zinakuwa mahususi kwa ajili ya kutangaza kazi zangu, kwa ajili ya matangazo tu, ni kwa ajili ya branding tu. Lakini unapopata video za tutorial kama hizi au za mafunzo kama hizi, lazima nitaenda kipengele kwa kipengele. Kwa hiyo wale ambao mmekuwa mkidoubt, pia muelewe hicho kitu kwamba wakati mwingine sio kila video itafundisha. Hapana. Mimi Gwiji la Vipaji nafanya kazi nyingi, lakini pia hata mimi mwenyewe natangaza kazi zangu ili kupata wateja. Ndugu mtazamaji, namna hiyo tunamaliza namna hiyo. Natumai unaona. Wakati unaendelea kuangalia, kwa sababu nimeshaelekeza, uendelee pia kusikiliza kile ambacho ninakuelekeza. Lakini pia ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji sisuki dread tu. Gwiji la Vipaji nasuka nywele za aina zote ambazo unazijua wewe, kuanzia yeboyebo, mambo twist, selfie, mabutu ya rasta njia mbili, njia tatu, makushonea, maweaving, kubondi, kutwist na kila kitu ndugu mtazamaji. Lakini vile vile pia Gwiji la Vipaji ni mchoraji wa tattoo za aina mbalimbali, zikiwemo zile za muda mfupi, lakini pia na zile za muda mrefu, na maanisha tattoo temporary na permanent ndugu mtazamaji. Lakini pia nachora wanja wa piko, wanja wa tattoo ndugu mtazamaji. Lakini pia nafundisha uchoraji kwa wale wanaohitaji kujifunza uchoraji, kuanzia uchoraji wa kuchora piko, hina kwa mabibi harusi, lakini pia uchoraji wa aina zote ndugu mtazamaji, kwa wale ambao wanahitaji kuchorewa picha zao kwa ajili ya kubandika ukutani, picha za wanyama, za mapambo na kila kitu. Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hizo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kasti za uigizaji, Gwiji la Vipaji naigiza pia, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo, na pia Gwiji la Vipaji natunga story, namaanisha movie, au naandika, ni mwandishi pia wa script ndugu mtazamaji, lakini pia ni mwimbaji ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya Gwiji la Vipaji. Gwiji la Vipaji mimi si msanii tu, naweza kusema ni mwanasanaa, cause nafanya sanaa za aina nyingi nyingi karibu unazozijua wewe ndugu mtazamaji, lakini pia ni graphics designer, lakini pia ni editor, ni director ndugu mtazamaji. Sasa wakati kazi yetu inaelekea ukingoni ndugu mtazamaji, kama unavyoona zimebaki nywele kadhaa. Lakini pia kwa mahitaji ya kuanza dread, kulipea dread, kuunga dread, lakini pamoja na kufumua dread. Ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji nafumua dread kwa wale ambao wanahitaji kufumua dread zao. Acha huyu ambaye unamuona hapa namsuka, ndugu mtazamaji, kwa mfano akihitaji kufumua hata ziwe urefu wa namna gani, Gwiji la Vipaji nafumua dread. Kwa hiyo yawezekana ulishawahi kusikia ya kwamba dread hazifumuki, lakini nikwambie tu ukweli, Gwiji la Vipaji nafumua dread na zinarudi nywele zako kama vile awali, au zinarudi kuwa natural kabisa, nywele kabisa unachana na unabana kabisa na ukasuka mitindo mingine ambayo utahitaji. Kama umeona hapa, hii ya mwisho ndugu mtazamaji, nachukua sindano yangu, nachukua sindano Baadaye natumbukiza hapa. Kumbuka hii ni ule mkunjo ambao tuliukunja ambao ulipita kwenye kiganja. Umeona? Haya, ndugu mtazamaji, twende moja kwa moja hii ya mwisho tunamalizia. Umeona hapa nakunja, nilivyosema kwenye kiganja ni kama hivi unavyoona kwamba vidole vyangu hivi nakunja, umeona usawa huu, alafu namalizia. Umeona hapa napima viganja ili zisipishane, zifanane zote kwa kimo sawa. Ndugu mtazamaji, hii ni staili simple sana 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 sana. Kuna watu wengi huwa wanaipenda na ni staili ambayo inapitisha hewa kwa haraka. Mwingine hapendi staili za kubanabana sana au complicated sana. Kwa hizi ukibana hivi unaweza ukaziacha nywele zako au dread zako zinaning'inia tu vizuri na bila bugza ya aina yoyote, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa wale ambao mmekuwa mkihitaji video za mafunzo, msiache kucomment ndugu mtazamaji. Lakini pia Gwiji la Vipaji napatikana kwa namba ya simu ya 0712644408. Kwa mahitaji ya huduma zangu ndugu mtazamaji, unaweza ukanipata kwa namba ya simu ya 0712644408. Haya, unaona hapo hitimisho hapa, nafasi kilibaki inabidi tuichukue kama unavyoona ndugu mtazamaji, naichukua hapa, naibana na hili jino, nakuja naitumbukiza hapa ndugu mtazamaji, ili iweze ikabanika na bila kufumuka tena ndugu mtazamaji. Ili zoezi natumai kwa wewe ambaye umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho umeweza kuona na kujifunza kwa namna moja au nyingine, maana kila kitu kimeonekana ndugu mtazamaji, na uzuri kila kitu unachokifanya unakiona ndugu mtazamaji. Ya namna hiyo, hapa ndipo ninapomalizia ndugu mtazamaji. Okay, namaliza namna hiyo, kazi yangu imeisha ndugu mtazamaji. Kama unavyoona, nadhani tumemaliza. Nywele ni hizi ndugu mtazamaji, dread ni hii na style ni hii. Hii style kama nilivyosema hapo awali, hii style inaitwa Bantu. Hii ni Bantu style ndugu mtazamaji. Kumbuka ile ya mara mwisho nazidi kuirekebisha ili ikae vizuri ndugu mtazamaji. Na lengo ni kwamba mimi huwa napenda pia kuwa jaji wa kazi yangu. Pale ninapoona nimekosea huwa sioni hasara kurudia au kurekebisha yote, ili baadaye itoke kazi iliyo bora na vile ambavyo mtu alitaka. Na hii ni kitu ambacho nawasihi watu wengi ambao tumekuwa tukiwasuka watu au tukitengeneza watu dread na nywele za aina nyingine yoyote, hata katika kazi yako ya aina yoyote ile. Uaminifu ni kitu kizuri na kufanya kazi bora ni kitu kizuri. Pende kazi yako kwanza wewe ili wengine pia waipende. Ndugu mtazamaji, usilipue kazi kwa sababu tu umechoka au mteja amekupa hela ndogo. Ni bora uikatae hela kuliko kufanya kazi wakati upendi, ndugu mtazamaji. Kama unavyoona mpaka hapo ndugu mtazamaji, nimemaliza. Nadhani ndugu mtazamaji wewe ni shuhuda, umeona hii inaitwa Bantu Style na style yetu imeisha kwa namna hiyo, na mteja wangu amefurahi, amependeza ndugu mtazamaji, kwa sababu style hii aliitaka yeye mwenyewe na aliipenda. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba hata yeye amepata alichokuwa akikitarajia au alichokuwa akihitaji. Ndugu mtazamaji, hii style inaitwa Bantu Style kama unavyoona, na kwa style nyingi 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 sana ndugu mtazamaji, usiache kubonyeza linki nilizokuwekea kwenye maelekezo chini ya video hii. Hapo utakuja kukutana na video za aina nyingi ndugu mtazamaji, mafunzo ya aina nyingi ndugu mtazamaji. Unamwona mteja wetu anaendelea kufurahia, anacheka, ana enjoy na staili hii ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikwambie tu kitu kimoja kwamba kwa mahitaji ya huduma zangu pia unaweza ukanicheki Instagram au kanifollow Instagram kwa jina la Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji au Gwiji la Vipaji Dread Master TZ. Hiyo ndio mitandao yangu ya kijamii ndugu mtazamaji, ambapo Gwiji la Vipaji unaweza ukanipata. Lakini pia kwa WhatsApp namba yangu ni 0712644408 ndugu mtazamaji. Natumai umeweza kujifunza kwa namna moja au nyingine, umeweza kujifunza mawili matatu. Hivyo chochote ambacho umekiona katika video hii, naomba comment hapo chini, usiache kucomment jamani. Tu comment na tushare kwa watu wengi, ili watu wengi waweze kupata mafunzo yangu, kwa sababu hata mimi nimeamua kuwa muungwana, kwa sababu hii inafanya pia kwa upendo, lakini pia kwa kujali wale ambao watu wana ndoto nao za kuwa mafundi dread au kuwa wasusi. Ndugu mtazamaji, kwa wale ambao mnajua kuroll lakini staili tofauti tofauti zinawashinda, basi tuendelee kufuatilia hii channel. Hii channel sio ya kuiacha, kwa sababu mafunzo mengi Bado yanakuja ndugu mtazamaji. Asante, tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji. Mpaka kufikia hapo sina la ziada ndugu mtazamaji. Natumai utakuwa umefurahia mafunzo haya, na kama kuna tatizo lolote basi usiache pia kudondosha komenti zako hapo chini ndugu mtazamaji. Ni mimi Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Tukutane wakati mwingine na Mungu awabariki sana. Asante.